Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wapenda amani, jana katika peruzi peruzi yangu nikakutana na vitu vya ajabu.
Jibrilu alayhi salatu
Nimekutana vitu vya ajabu. Mbunge yule sijajua wa chama gani, sijajua mbunge yule ni wa chama gani.
kitabu hiki. Kwa hiyo hapa ilikuwa
Mbunge anazungumza vitu vya ovyo kabisa, sijapata kuona, sijapata kuona.
kitabu hiki kitakatifu
Mbunge anazungumza anataka baa, yaani ndio ameambiwa achangie huyo mbunge huyo, tunamtegemea akatutetea haki zetu kwenye jimbo lake,
ya kibinadamu ni kitabu cha Kwa hiyo
watu wa jimbo lake. Mbunge wenu anataka baa, mbunge anataka bendi ya mziki, tena anasema baa tuwe wenyewe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala somea yule mtume alikuwa anamwambia
Katika wabunge kuna wake za watu. Wewe unataka kufanya nini? Nakuuliza wewe.
alisema aya fulani
Swali langu A na B. Wale wabunge unasema wanataka muwe wenyewe, tuwe wenyewe, yani mjitenge, tuwe wenyewe.
kiliteremka
Tuna shida chungu nzima za maji, tuna shida chungu nzima, petroli imepanda, janga la kitaifa hilo.
ina aya 12
Tuna mambo chungu nzima nchi hii. Wewe unazungumza unataka baa, tena unasema waziri mkuu apite pale akapiga na gitaa, maana apitie pitie pale, eh?
akaambiwa kwamba haya, chukua sasa
Yaani mbunge hana hoja. Ndio wabunge tuliokuwa nao katika nchi hii.
changanye pamoja sura moja.
Sasa huyu mbunge unategemea atamsaidia nini mama?
Ilikuwa ndio hivyo,
Nimelia sana, nimelia sana.
somwa ile Qur'an katika mpangilio huu ile Qur'an, tazama na katika
Ni mbunge wa ovyo. Sasa wewe unazungumza baa, tuna mambo chungu nzima, eh? Vituo vya mwendokasi havijajengwa bado, hata hela zijulikani zitapatikana wapi. Wewe unakwenda bungeni unazungumza baa.
unakuja kukuta Tauba
Huyu anakwenda jimboni kweli? Jimboni kwa watu watamuelewaje? Maanake katika wote hakuna watu wajinga, wako watu waelevu, watajua huyu puya, eh? Huyu ni utumbo, huyu ni utumbo, simkosee heshima, lakini huyu ni utumbo.
ikathibitisha Qur'ani
Huyu ni utumbo, atakiwa aombe radhi watu. Hata kule akifika aombe radhi, jamani, nimeponyokwa kibinadamu. Unazungumza baa kwenye bunge,
lakini kuna sura moja pia katika Qur'ani ina bismillah mbili.
bungeni unakwenda kuzungumza baa.
Ilikuja ikaonyesha hikma yake,
Mimi ni utumbo bwana. Sasa huyu atamsaidiaje mama?
mpangilio huu ni wa hali ya juu.
Huyu atamsaidiaje mama?
Sababu ya
Atachangia nini? Mawazo yake kwenye baa, mawazo yake kwenye bendi ya muziki, yaani mawazo yake ya starehe starehe tu. Tuna majanga chungu nzima, anakwenda kuongea mambo ya.
inafundisha uandishi
Hapana, mimi ni utumbo, mimi ni utumbo.
wa vitabu,
Ndio maana nikasema hapa ni katiba mpya. Akitoa katiba mpya, watu wataweka viongozi ambao wanaweza kuwa na tija katika taifa hili.
utangulizi,
Huwezi kumwacha Mgosi wa Kaya, huwezi kumwacha Ummy Mwalimu, tukaleta utumbo kama vile ule utumbo.
linakaa mwanzo halikai mwisho wa kitabu, na katika dibaji
Huu ni utumbo, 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 huu haufai.
wa kitabu
Hapana, nimelia sana, nimelia sana ndugu yenu utumbo, nimelia sana sana, machozi yamenitoka. Mbunge anadai baa bungeni, anadai bendi ya muziki bungeni. Alhamdulillah, ya kwangu ni hayo. Mimi ni utumbo, nimeona fikisha na fikisha tu, alhamdulillah.